Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tunawapa taarifa rasmi kwamba siku ya Jumapili ya tarehe 16 biidhnillahi jalla waala, hapa ofisini kwetu Magogo Matatu tutafanya dua maalum ya watu 30. Dua hii ya watu 30 ambao wana matatizo mbalimbali, hasa wenye majini au uchawi au mitihani mbalimbali. Cha msingi, utaratibu wa dua hii kwa wale ambao wanakaa katika Tanzania, wanaweza kufika hapa ofisini kwetu asubuhi siku ya Jumapili, na utaratibu wa kuweza kufika katika dua hiyo utapatikana katika namba zetu za WhatsApp, ambazo namba hizo zinapita katika klipu hii za 010714 65 71 73. Kutakuwa kuna kisomo kikubwa sana, kutakuwa kuna mashehe karibu wanne. Vitasomwa visomo vya vizito vya kuondosha uadui, vya kuondosha uchawi, hasadi na mambo ya aina mbalimbali. Watu 30 hawa ambao watakaofika kituoni kwetu wataweza kupatiwa mafuta maalum ya Zaitul Anwari, mafuta haya ya nuru ambayo yanaweza kumsababishia mtu akaweza kupata riski min haisu la yahtasib, bila kutarajia, katika njia za aina mbalimbali. Lakini vile vile kwa wale ambao wanaishi katika nchi za maeneo mbalimbali, kwa mfano wako Ulaya, wako Asia, wako Arabuni, na wao wanataka waingie katika dua hii, wanaweza wakaja katika namba hiyo hiyo ya WhatsApp au namba ya Voda inayokuja inayopita chini hapo, au namba ya Airtel, wakapiga simu hiyo, tukawapa utaratibu na wao, kwa sababu mtu hata kama yuko mbali, basi insha Allah anaweza kuingia katika dua hii na tukamfanyia dua hii. Lakini dua inafanyika Jumapili ofisini kwetu. Wewe kama ni mmojawapo unaweza na umejidhatiti vizuri kwamba unaweza kuingia katika dua hii, dua inafanyika hapa ofisini kwetu siku ya Jumapili ya tarehe 16. Dua itaanza asubuhi mpaka saa 7. Tunatarajia itakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya saa 7 watu watatawanyika kwenda kuwahi kupika iftari. Itakuwa ni dua maalum, Minnatur Rahmani fi ba'd asrari min alqurani. Tumeipa jina hilo kwamba Minnatur Rahmani, adduau Minnatur Rahmani, ni dua ya Minnatur Rahmani inayotokana na nguvu au uwezo wa Allah, hautokani na nguvu za jini au uchawi. Na maana kama wewe ulirogwa au ukatupiwa uchawi, basi Minnatur Rahmani fi ba'd asrari min alqurani, njoo ushuhudie kitabu hichi kikisomwa chote cha dua hiyo, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshe katika mitihani ambayo unayo. Cha msingi tu utaweza kupiga simu au kuja WhatsApp kwa namba ya 0714 65 71 73. Nia na madhumuni, insha Allah uweze kuondokana na mitihani. Kwa wale ambao wanaishi Tanzania, watu wote tunawatangazia wafike mpaka Mbagala siku hiyo ya Jumapili. Wakifika Mbagala wachukue usafiri au daladala za Kisemvule, waje washuke Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu utakuta bodaboda, waambie wakupeleke kwa Shekhe Salum Damba siku ya Jumapili asubuhi. Lakini vile vile kwa wewe ambao unaishi Tanzania, kabla ya kuja Jumapili unatakiwa upige simu ili upewe utaratibu, kwa sababu tunawaandika katika mabuku yetu maalum. Tunahitaji watu 30 tu, kwa sababu hapa ofisini kwetu nafasi yetu ni ndogo, kwa sababu tunaendelea bado na ujenzi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mtu akitupatia riksi tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hatutakuwa na dua kama ile ya watu wote. Hii ni dua maalum kwa watu maalum. Kwa hiyo watu 30 tunao uwezo wa kuwaeka, watu 30 tunao uwezo wa kuwaeka kwa kutumia hiyo siku ya Jumapili. Na kwa nini tunafanya dua hii? Tunafanya dua hii kwa sababu al-ad'iyatu nabawiyya, hata mitume waliotangulia walikuwa wakiomba dua na walikuwa wakifanya dua na walikuwa wakiwaombea watu dua, yad'u biha rabbahu wa maulahu, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam Na hata Mtume yad'u rabbahu, alikuwa akiomba dua vile vile Mtume, liyaghfira laka Allahu ma takaddama min dhanbika wa ma taakhar, yeye alikuwa ashasamehewa madhambi yake yote, lakini alikuwa yad'u rabbahu, akiomba. Akaambiwa siku moja na Bibi Aisha, ya Rasulullah, unaomba mpaka miguu inavimba usiku, inna rabbaka ya'lam annaka takumu adana min thuluthai layl, unaomba usiku mpaka miguu inavimba na hali ya kuwa Mungu amekusamehe madhambi, anasema wewe ndio ufunguo wa pepo. Akasema hal shakarna birabbina, hakuna shaka sisi basi ni kumshukuru Mungu, maana hilo la kunifanya mie ikawa ni kiongozi, basi lazima niombe Mungu. Akawa anaomba Mungu azza wa jalla, ghafara Allahu lihi, kwa ile kumsamehe madhambi na kumuondoshea yale matatizo mbalimbali. Lakini vile vile kwamba tunafanya dua kwa mtu aliyo mbali ambaye ana matatizo. Ya'lam kaifa anna al-umma, umma lazima utambue kwamba kuna watu wako miji mbalimbali, wako wanaishi katika miji ya nje au maeneo ya mbalimbali katika nchi za mbali, labda hakupatikana mwalimu, labda mwalimu tabu kumpata, labda una matatizo ukiwa una majini hujapata mtu sahihi katika dua. Basi hizi dua za pamoja za kukaa pamoja mkamuomba Allah ndo dua ambazo zinaweza kukusababishia dua ikaenda haraka, na hasa itakuwa ni mwezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amma yujibu almutarra idha da'ahu, hatuna tunayemtegemea sisi katika mitihani yetu, iwe ya kichawi iwe ya maradhi, isipokuwa nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaina ankashafa sui, yeye ndo mwenye kuondosha matatizo, wa yakshifu sui. Haya matatizo yako tunajua, labda ushapigwa uchawi, labda watu wamekuacha katika maisha kwa sababu ya wao wametangulia mbele katika kipato, wewe uko chini, labda ndoa huzipati, labda basi fika Jumapili inshallah hapa Vikinu Magogo Matatu katika dua yetu. Lakini wewe uliokoko Ulaya na nchi zingine unatakiwa utume jina lako, la baba yako, la mama yako na sehemu unayotoka, lakini utapewa utaratibu wa kutoa sadaka. Nasisitiza utaratibu wa kuchangia sadaka kwa sababu ya wale mashehe angalau wapate ile nauli au wapate ile futari tu, ya kwa sababu pale kutokuwa kwa siku ile itabidi walale pale, na wengine wanatokea kusini, wengine wanatokea Zanzibar, katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ile sadaka yako itakwenda kusaidia biidhnillahi jalla waala. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha, yeye ndo anajua sisi tuna nini. Kwa hiyo utakuja na nia yako, na kama unakuja wewe peke yako, labda unakuja na familia, haina shida. Unakuja wewe na ndugu zako, haina shida. Pandeni gari, njooni. Tarehe gani? Tarehe 16, yani Jumapili ijayo. Baada ya Jumapili hii ya leo ni Jumapili inayokuja. Mungu awabariki, kila la kheri. Tukutane Jumapili. Wale watu wa nje waje katika namba ya WhatsApp ambayo inayopita hiyo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.